Historia fupi ya marehemu Sister Calista Primi Mtenga. Ni ya thamani machoni pa Bwana mauti ya wachamungu wake. Zaburi ya 116 aya ya 15. Sister Calista Primi Mtenga ni mzaliwa wa parokia ya Mtakatifu Karoli Borromeo, Keni Aleni, Jimbo Katoliki Moshi. Amezaliwa tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 1949. Alipata sakramenti ya ubatizo katika parokia ya Mtakatifu Petro Klaveri Mengwe tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 1950. Tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1961 alipata sakramenti ya komunyo ya kwanza. Tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 1961 alipata sakramenti ya kipaimara. Alipata elimu ya msingi katika shule ya Keni Aleni Rombo mwaka 1961 hadi mwaka 1968. Maisha ya utawa. Mwaka 1971 alijiunga na utawa wetu wa Masista wa Francisco wa Kapuchini wa Maua. Mwaka 1973 alijiunga na shule ya Maendeleo Kipatimu wilaya ya Kilwa. Alifunga nadhiri za kwanza mwaka 1976. Mwaka 1978 hadi mwaka 1980 alitumwa kuchukua masomo ya teolojia chuo cha Rawia. Mwaka 1983 alifunga nadhiri za maisha. Na mwaka 1988 alitumwa kuchukua masomo ya malezi na uongozi nchini Zambia. Utume. Baada ya masomo ya uongozi na malezi, amekuwa akitoa utume katika sehemu mbalimbali kadiri utawa ulivyomtuma hadi umauti ulipomkuta. Kifo. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025, baada ya kusherehekea miaka 100 ya seminari yetu ya Jimbo Katoliki Moshi ya Mtakatifu Yakobo, akiwa anarudi Emmaus alikokuwa akifanya utume, walipata ajali sehemu ya Bomang'ombe, wilaya ya Hai na kufariki. Tutamkumbuka Sister Calista Mtenga kwa haya yafuatayo. Mwalimu mzuri wa saikolojia. Alifundisha kwa hekima na mapendo, akiingia hadi undani na kumwezesha mtu kujikuta undani wa nafsi yake. Na alifundisha jinsi ya kuishi kwa amani na wengine. Mlezi. Alikuwa mama wa wote aliyowalea. Aliwalea kwa nidhamu, busara na moyo wa huruma. Alitoa moyo wake kwa ajili ya ustawi wa vijana. Mwalimu wa dini. Alifundisha neno la Mungu kwa uaminifu. Aliwasha ndani yetu moto wa imani, akatuongoza kwa sala na maisha ya utakatifu. Mtoa semina na mafungo. Alifundisha kwa utulivu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Aliwafungua wengi macho ya kiroho, akawa taa katika njia za tafakari na toba.
Alitumikia kwa upendo pasipo kuchoka. Alichunga mazingira ya nyumba kama nyumba ya Mungu. Kazi zake zilitoa heshima kwa huduma ya kawaida. Mshauri mzuri. Alisikiliza kwa makini na kutoa ushauri kwa hekima, akawa faraja kwa waliovunjika moyo. Ni mmoja kati ya waanzilishi wa chuo cha katekesi Emmaus. Alikuwa miongoni mwa waliopanda mbegu ya elimu. Aliweka msingi imara wa huduma na mafanikio. Leo chuo kinasimama kama kumbukumbu ya juhudi zake. Tutamkosa sana kwa furaha yake ya kudumu, uchangamfu ulivutia wengi na ucheshi uliopamba mazungumzo yake. Aliishi kwa kujenga mahusiano mazuri na watu. Alitumia utani wa heshima kuleta tabasamu na kuondoa huzuni. Utayari wake wa kusaidia na kushiriki katika shughuli mbalimbali ulionyesha moyo wake wa upendo na huduma kwa wengine. Dada yetu Sister Calista apumzike kwa amani.